La tatu, mkono wako uwe juu yangu. Jambo la nne akaomba, e Mungu uniepushe na maovu. Leo ninaomba Mungu wa familia ya ndugu wangu, jina ilipotea kidogo, Malel, Wa familia ya Eric Malel, e Mungu laiti angewabariki.
Malel. Eric.
Kangoberurok Jehova. Mungu awabariki mwingiapo na mtokapo. Mungu awabariki shambani na nyumbani. Mungu awabariki kazi yenu na biashara yenu. Kila siku naomba Mungu awabariki. Kitu cha pili, naomba Mungu apanue mipaka yenu, awapanue kutokea penye muko akotesa na aongezee, aongezee katika kazi yenu, aongezee katika shughuli zenu. Naomba Mungu apanue mipaka yenu. Kitu cha tatu, Mungu awaepushe na maovu. Kila wakati kuna changamoto, lakini Mungu awaepushe na maovu, awalinde na majaribu, awape unyenyekevu. Na Mungu akiwaepusha na maovu, kitu cha nne, Mungu mkono wake uwe juu yenu. Kila mpango ambaye mko naye, Mungu mkono wake uwe juu yenu, awabariki na awazidishie. Mungu wa amani awabariki. Mstari wa 10 nasema, na Mungu akajibu maombi ya Yabesi. Hata kwa familia ya Malel Eric, Mungu ajibu maombi yenu. Mungu awabariki na aongoze. Na hata tukirudi tupate baraka zingine, tupate amepanua mipaka na Mungu amekuwa pamoja nanyi. Kage mwagongoi, asante kwa chakula. Hata nikienda nitakumbuka kuombea baraka. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, sikia maombi yetu. Bariki ndugu yetu Eric, bariki pia na mama, bariki na watoto wao wote, bariki na wageni na kanisa la St. Philip's Sotik. Panua mipaka yao, kutana na mahitaji yao, na acha baraka, amani na ushindi yako iwe juu yao, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Asante.